Karibu sana Stein TV, tuna mengi mazuri ambayo tunatamani kushare na wewe. Endelea kushare link. Ehe, sambaza hiyo link wengine pia wapate kujua nini ambacho kinaendelea ulimwenguni. Story nyingine tuko nayo leo ni kutoka kwa mwanamuziki wa Bongo Flava, CEO wa Next Level Music Rayvanny amefichua kuwa Mbosso alimfuata akitaka ushauri kabla ya kuondoka WCB. Unaambiwa bwana alizungumza na waandishi wa habari, Rayvanny alisema kuwa alimtaka Mbosso kusonga mbele bila kujali maneno ya watu. Na nukuu kile ambacho amekizungumza. Nilimwambia wale wanaokusifia ndio watakaokuponda baadaye. Kama Bahati Bukuku alivyosema, tunapoianza safari wanakutia moyo. Unapofanikiwa vikwazo vinaibuka. Ukiona unatajwa sana, jua wewe ni mti wenye matunda. Nataka uwe na nguvu uendelee kusonga mbele. Rayvanny alizungumza maneno hayo kwenda kwa Mbosso. Rayvanny aliongeza kuwa na Mbosso kwa nia ya kwamba anamshukuru uongozi wa WCB kwa kumruhusu aendelee na kazi bila matatizo yoyote, bila kuwa na ugomvi wala bifu za aina yoyote. Anasema kwamba alihitimisha kwa kusema wasanii wengi huondoka kwenye lebo ili kukua na kuongeza ujuzi katika tasnia ya muziki. So Rayvanny alimsihi Mbosso, unaweza kuianza safari bila kujali nani atasema nini, itakuumiza, itakukwaza. Achana na hivyo vitu, wewe songa mbele. Kama unaweza kuondoka kwenye hiyo lebo na kwenda kufanya muziki wako peke yako, unaweza kunyanyuka na kuondoka. Tayari dunia imekufahamu. Tayari maeneo mengi ya dunia yanakufahamu. Sasa unaweza ukafanya ukawa yule ambao unamtaka wewe kuwa na ukawa. Achana na maneno ya watu, watazungumza sana, kama ambavyo ujumbe wa Bahati Bukuku kwenye wimbo wake. Ehe, sasa design kama ni wakati wake Mbosso kuondoka. Lakini tumeona juzi Diamond ameposti mkataba akiashiria kwamba kuna chuma kipya kinaingia WCB, japokuwa hatujajua ni nani kati ya wale wote ambao huwa tunawahisi. Mimi naitwa Keti, the Air Personality, na hii ni Stein TV. Karibu sana.